Lakini pia nipongeze programu hii. Hamkuishia kwenye Fire Volunteer ambayo leo tunakwenda kuizindua, lakini mmeanza vile vile kwa muda mrefu kuzindua zile clubs mashuleni. Mpaka sasa katika wilaya yetu ya Tanga tuna clubs 4 katika shule 4, shule 2 za sekondari na shule 2 za msingi. Ni mwanzo mzuri. Lakini kupitia kikao shughuli hii ya leo, nitoe rai, na nimeambiwa hapa kuna mwakilishi wa mkurugenzi, lakini mwakilishi wa maafisa elimu wetu wa msingi na sekondari. Nitoe maelekezo kwa shule zote za serikali kuhakikisha kwamba tunakuwa na fire club katika shule zetu zote za msingi na sekondari. Na DFO ufuatilie tuone kwamba klabu hizi zimeanzishwa, na DASI unipe mrejesho katika vikao vinavyokuja vya kamati yetu, mtuletee taarifa ni shule ngapi mpaka sasa zimeanzisha clubs katika shule hizo za msingi na sekondari. Lengo letu ni vijana wetu kujengwa wakiwa wadogo, umuhimu wa kudhibiti majanga ya moto, lakini namna ya kujitolea. Leo ukiona watu katika barabarani wa ajali zinatokea, watu badala ya kusaidia watu wanaopatwa na majanga, wao utakuta wako na kamera, wako na simu, wanarekodi matukio badala ya kusaidia watu. Sababu uzalendo wa kusaidia matukio kama haya umeporomoka. Kwa sasa sisi kwa Tanga tunataka tuanze kwa inspire vijana wetu na wananchi kwa ujumla wapate uzalendo wa kujitoa katika matukio kama haya yanapojitokeza. Kwa hiyo mimi niombe kwa mashule yetu yote ya sekondari na msingi tuanze kutengeneza clubs katika mashule yetu na vijana wengi wapate kushiriki. Na vijana hawa wanapohitimu watambulike kwa kupewa vyeti kwamba hawa katika kipindi cha miaka 4 walipokuwa shuleni walihudumu kama vijana wa kujitolea katika kupata elimu ya fire na kudhibiti matendo ya fire katika shule katika kipindi cha miaka 4 au miaka 7, vile ambavyo tutaona. Kama ambavyo tuna clubs za TAKUKURU na clubs zingine, hii ya fire na yenyewe kwa Tanga tunataka lisiwe ni jambo la hiari, liwe ni jambo la lazima kwa sababu lipo kisheria. Lakini pia kwa kata, nimeambiwa ni kata 19 tu. Dasi na kuomba umwandikie mkurugenzi kwa kata zilizobaki na zenyewe ziingizwe kwenye mpango, twende tukapate vijana ili waingizwe kwenye program. Kila kata tupate vijana wasiopungua 5 mpaka 10 wa fire volunteer, ili kata zetu zote 27 zipate vijana. Kwa katika kata 19, kata zilizobaki twende tutoe maelekezo na wenyewe waongeze vijana, watafute vijana ili kata zote 27 zipate vijana wa kujitolea wa fire. Lakini pia nyinyi volunteer, miongoni mwa mafunzo mtakayoyapata ni uzalendo, lakini lengo la mafunzo haya ni kudumisha amani ya nchi. Yanapotokea matukio ya kiuhalifu, mwe ni sehemu ya kutoa taarifa katika kudhibiti. Kazi ya jeshi letu la zimamoto na uokoaji ni sehemu ya vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa na nyinyi mtambue kwamba mnapata mafunzo haya leo, lakini hamtajishughulisha tu na shughuli za zimamoto, ni sehemu pia ya kutusaidia kudhibiti uhalifu. Kwa hiyo mtafundishwa mafunzo tofauti tofauti. Lengo ni kuhakikisha kwamba mnasaidia usalama na amani ya wilaya yetu ya Tanga.
Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la programu hii ambayo ni endelevu, lengo lako ni kuhakikisha kila mkazi wa jiji hili la Tanga anafikiwa na elimu ya usalama wa moto kwenye kila kaya, kwenye kila nyumba, kwenye kila ofisi, na kuhakikisha kwamba katika maeneo yote kunakuwa na vifaa vya kuzuia na kuzimia moto ukiwa katika hatua za awali, na kila mkazi wa jiji la Tanga awe anajua jinsi ya kujiokoa kwa usalama pindi inapotokea tatizo la moto, iwe ni kwenye nyumba au kwenye vyombo vya usafiri na usafirishaji, ili kwa lengo la kupunguza madhara ambayo yanatokana na moto kama vifo na majeruhi. Lakini pia kuhakikisha kila mmoja wetu anakuwa anafahamu majukumu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ili kurahisisha utoaji wa taarifa pindi majanga yanapotokea katika jamii, kwa kujua kwamba tukio hili lililotokea natakiwa niripotie kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ili tuweze kuwaisha huduma zetu.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo.
Wewe hajachema bado mpaka acheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Trust na Precision Air.